Waombe Joint Enterprise, nataka pembejeo za wakulima mwezi wa 7 wakulima wawe na pembejeo. Kila mkulima awe na pembejeo kwenye chama chake cha msingi. Nataka Joint Enterprise, Mungu akitujalia, baada ya mwaka mmoja tuzalishe wenyewe cotton twine, tufungie, na maana yake tutaachana na kuimport jute twine, tutatumia nini? Cotton twine, unless wataalamu watuambie inaathiri ubora. Sijui tumeelewana? Lakini natarajia Joint Enterprise mtakuwa business oriented ili mfanye aggregation ya tumbaku itakayoonekana imekosa nini? Soko, ili baada ya muda fulani mshiriki na nyinyi kutoa makadirio. Natarajia kumwona mkurugenzi wa bodi anashirikiana na ushirika, nendeni mkatafute markets. Natarajia kuona mkurugenzi wa bodi, classifiers wanafanya kazi yao kwa maslahi ya wakulima. Sitaki kusikia wakulima wananyanyaswa na mnunuzi, sitaki. Na natarajia mkurugenzi wa bodi unaniandalia kikao cha TLTC ili tuweze kuresolve issues zilizobaki na warudi sokoni. Ninaamini mwaka huu kwa mara ya kwanza wakulima wa tumbaku watapata mbolea bila riba. Mimi na nyinyi benki, kwa kuwa tumeshafanya kwenye pamba, tunafanya kwenye korosho pamoja, tuanze na component ya mbolea, sawa, kwa LC model ya 270 au 360 days, sawa, kwa sababu wakideliver mwezi wa 7, masoko yanakuja kuanzia mwezi wa 5, si ndio? Maana yake maturity ya LC inaanza mwezi wa 5 au wa 6, sawa? Kwa hiyo minada inaenda wa 6, wa 7, wa 8, sawa? Kwa hiyo tunahesabu zile siku ili hizi LC ziweze kumachua mwishoni, tumuondolee mkulima mzigo wa kulipa asilimia 16, 17 ya riba. Sijui tumeelewana? Kwa mwaka huu wa kwanza tutafanya kwenye mbolea. Mwakani tuta expand docket, tutaingiza madawa, tutaingiza vifungashio. Sijui tumeelewana? Ambazo tutaenda kwenye LC model.